Mara baada ya Mungu kuumba vitu vyote, yaani vile vinavyoonekana na vile visivyoonekana, akaamua kugeuka upande wa pili na kuumba kiumbe alichokipa jina la mwanadamu. Maisha ni safari, maisha ni hatua, na kawaida hakuna mwanadamu anayejua kesho yake. Na kama tungempa nafasi yule mtoto wa Tandale, basi angetutoa nishai kwa kutuambia kuwa hatujui. Leo tunakwenda kuiangalia safari ya maisha ya mwamuzi Elizabeth Ntungu.
Mimi nimezaliwa, unamaanisha hospitali?
Ah, si mahala mkoa gani?
Mimi nimezaliwa hapa hapa Dar. Nikasoma Kawe shule ya msingi, lakini pia nimepita shule nyingi, lakini muda mrefu nilisoma Twiga sekondari.
Mivumoni ni shule pia ambayo umesoma. Pengine kitu gani hasa ambacho kilikusukuma kuandaa mpango na kufanya kile ambacho umekifanya siku ya leo? Tumeona umeweza kutoa zawadi au umeweza kutoa vifaa vya michezo kwa ajili ya wanafunzi. Kitu gani hasa ambacho pengine ulikifikiria kabla ya kufanya hili jambo?
Kwanza ni ile passion ambayo iko ndani yangu. Mimi napenda michezo. Hakuna kitu ambacho ninahisi nikikifanyaga na kuwa na furaha sana kama michezo. Lakini lengo la kuja mashuleni kwanza ni kuwatia moyo walimu wanaopandikiza hivi vitu kwa watoto, kwa sababu mimi nilitrainiwa na mwalimu wangu huyu huyu ambaye ndo sasa yuko hapa. Ni mwalimu wa masa lakini pia ni mwalimu wa michezo. Alinitrain yeye, akaingiza kile kitu kwangu, nikaipenda michezo, ikanikuza, nikakuwa nayo kuanzia nilivyokuwa naanza mpaka nilipokuwa nimefikia chuoni, nikawa bado naendelea na kile kitu. Kwa hiyo naamini hata kuona kwamba kuna mmoja kati ya wale wengi ambao walikuwa akiwa train amerudi na ana impact kwenye jamii, itamtia moyo kuendelea kuwasaidia na wengine zaidi. Kwa hiyo tunatengeneza mazingira mazuri hata kwa watoto ambao bado wako mashuleni. Walimu waweze kupata ule moyo wa kuwa train wakiamini kwamba kitu wanachokifanya kinakuwa na impact kwa baadaye na kwenye jamii. Hicho ni kitu kimenisukuma sana. Kwa hiyo ninapenda michezo sana. Sana sana.
Na ulikuwa mchezaji?
Yeah, of course. Kabla
Katika nafasi gani sasa ulikuwa unacheza?
Nikiwa sekondari nilikuwa golikipa. Kuanzia nilivyokuwa naanza form 1 mpaka nimemaliza form 4 nilikuwa golikipa. Nilivyokuwa chuo pia nilikuwa golikipa, lakini nilikuwa na mama, yani leo kipa.
Kwa ueleweki.
Yes, kwa sababu leo nacheza kipa, kesho nacheza forward, kesho koni wa kama kilaka wakati niko chuo pia, lakini nilijaribu, tulifanikiwa kushiriki mashindano mbalimbali nikiwa kipa wa pale chuoni UDOM.
Pengine kwako ni tukio gani katika mpira hutakuja kulisahau unalikumbuka?
Niliwahi kuumia.
Ilikuwaje? Tupe kidogo.
Ilikuwa ni kwenye mechi, nakumbuka ilikuwa Makongo. Ilikuwa kwenye mechi Makongo, niliumia wakati tunacheza, nilikanyagwa nikapata maumivu sana. Sasa nilirudi nyumbani mkono ukawa umevimba. Na mimi nilikuwa nakatazwa kucheza. Yaani wazazi walikuwa wapendi sana niwe nacheza cheza. Kwa yale maumivu narudi nyumbani nikayaficha, nikawa naogopa kusema nimeumia kwa sababu nikisema nimeumia ndo nitakatazwa kabisa yeah. Kwa hiyo niliteseka almost mwezi mzima naficha maumivu niliyoyapata uwanjani ili tu nipate nafasi ya kuruhusiwa kwenda wapi? Kwenda uwanjani. Kwa hiyo hiyo sitoisahau, maana nilikaa na maumivu muda mrefu, lakini pia nilimficha hata mwalimu wangu. Nakumbuka tulikuwa tushatanguliwa goli kama tatu na wachezaji wa timu ya pale Makongo shule. Walikuwa wametangulia kama goli tatu na mimi ndo nilikuwa kipa peke yangu. Kwa hiyo nikasema hata kama nimeumia, nikawa ila niliumia sana, nikawa najikaza nisionyeshe kama nimeumia ili niendelee kucheza. Yaani sitaki kutoka pamoja na kwamba nimeumia. Ikaendelea hivyo hivyo, maumivu yakaendelea hivyo hivyo, lakini sikuwahi kuacha kwa sababu yani siwezi hata kama nimeumia kiasi gani siwezi kuvumilia nione eti wenzangu wanacheza mimi nimekaa pembeni.
Ni kama zianzavyo zile asilimia za simu za kisasa zinazotoka 1 mpaka 100, na hakuna tofauti na zile pasi wazipigazo wananchi chini ya Mwalimu Gamondi au lile boli lianzavyo kutembea, yaani boli la Guardiola mnene.
Lakini kwa Elizabeth, yeye safari yake ya maisha ilianza pale tu alipozaliwa, lakini safari yake ya mafanikio na kile anachokifanya kwa sasa kilianza punde alipoanza kupata elimu katika shule za msingi na sekondari.
Mimi naitwa Mwalimu Christopher Masambati. Mimi ni mwalimu wa michezo, ndio mkuu wa idara ya kitengo cha michezo hapa. Pia ni coach kwa kusomea, nina daraja D La ukocha kabisa.
La ukocha kabisa.
Lakini pia kwa kuwa mimi ndio mwalimu na tuna shida ya walimu basi wa michezo mingine, tunajifunza hii mingine hata kwa kutumia mitandao. Kwa hiyo tunajaribu kugoogle kuona, tunajua netball, unajua handball inachezwaje. Kwa hiyo mimi hapa ni mwalimu wa michezo hapa, pia nafundisha somo la mathematics. Kwa hiyo ni hivyo kwenye shule ya Mivumoni, nianza muda mrefu. Kwa hiyo tunahamasisha vijana, sisi kazi yetu ni kuibua vipaji na kuviendeleza. Vipaji na kuwa wamezaliwa navyo. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunahakikisha hapa mashindano kama ya interclass, inter school tunacheza sana ili kujua nani ana kitu gani. Kwa hiyo tunaanzia hapo, kuanzia form 1 basi tunaanza kumtengenezea namna gani aweze kucheza, basi tunaelekeza kama coach, tunapopata fursa tunafanya hayo, tunajitahidi kwa kiasi chake. Kama sasa hivi tumetoka kwenye UMISETA ngazi ya wilaya, nilipeleka timu wachezaji takribani wavulana watano na wasichana 6. Kwa ni jambo la kujivunia. Kwenye cluster kata yetu tuna takribani shule nyingi, tuna shule karibu 15 hivi. Lakini basi najivunia na mimi kuwa miongoni mwa vijana wetu, kwa sababu tunawaandaa. Ni hivyo.
Bila shaka Elizabeth Ntungu ni mmoja kati ya wanafunzi ambao walipita katika mikono yako. Pengine kwa mtu ambaye hafahamu, nataka uniambie Elizabeth alikuwa ni mwanafunzi wa aina gani katika swala hili la kimichezo kwanza?
Elizabeth Ntungu mimi ni mwanafunzi wangu, alikuwa ni mwanafunzi wangu wa darasani, lakini pia michezo. Michezo yeye alikuwa kama ni goalkeeper.
Anadaka.
Anadaka, huyu ni goalkeeper tu mzuri. Simuone mwembamba hivi, alikuwa ni hatari. Kwa hiyo alikuwa anatusaidia, alafu alikuwa anapenda. Pamoja alikuwa na changamoto za kiafya, akicheza akipatana na vumbi vumbi na nini, basi anapata kama allergy fulani kwenye miguu. Lakini alisema mimi mwalimu siwezi kuacha, hata kama wazazi wanaweza kama wakaona labda hii ni side effect labda inanisumbua. Lakini basi baadaye walielewa, tuliongea nao wakaelewa, basi akawepo hivyo mpaka anamaliza form 4. Yeye ni golikipa wetu mzuri sana, alikuwa anapenda kucheza.
Pengine ni tukio gani ambalo hutakuja kulisahau Elizabeth akiwa langoni pengine kwenye mechi eh?
Nakumbuka mengi, sema moja, mwanangu Elizabeth alikuwa siku tumecheza mechi, ilikuwa kipindi cha mvua. Mvua inanyesha sana. Sasa pale golini kwake tunajua tena viwanja vyetu hivi, lango limejaa matope. Lakini bwana basi alikuwa akidaka namna hii analala mzima mzima, akiamka anavuja maji wote ameoa tope. Basi kile kisa ambacho huwa sikisahau sana. Huwa anasema da, nafikiri kwa 2000 nafikiri 14 kitu kama hicho, 14 13 kila. Sasa ni kitu ambacho huwa nikimuona hivi nasema nakumbuka mbali sana, nashangaa baadaye hata hivi amekuja anasema mimi nimeendelea kwenye tasnia hii ya michezo, basi nimeendeleza huku, nimefurahi sana. Nimesema kweli alikuwa anapenda.
Pengine ulitarajia kuona anakifanya hiki ambacho sasa hivi anakifanya cha kuwa maki sasa hivi ameamua kuingia katika swala la uamuzi?
Sikuwaza, isipokuwa nilitarajia yote kwa maana ya labda katika upande mwingine, lakini kwa maana ya michezo hii, lakini sikufikiri kwamba anaweza kuwa muamuzi, kwa sababu sikuona kama alikuwa na hicho kitu, lakini alikuwa anapenda. Hasa mpira wa miguu ukizungumza hivyo, lakini kwenye michezo mingine hata siende. Lakini kwenye mpira wa miguu lazima awepo, acheze boys, atakuwepo kuangalia, lakini pia kucheza yeye mwenyewe. Kwa hiyo kufanya hiki sijashangaa sana, ingawa sikutarajia.
Nyumbani ni baba na mama yake ndio watu pekee waliokuwa wakihusika na malezi katika ukuaji wake, lakini alipokuwa shuleni ni mwalimu wa taaluma ndiye aliyekuwa mstari wa mbele kuhakikisha Elizabeth anakuwa katika nidhamu nzuri na kwenye swala la kitaaluma na michezo.
Kitaaluma sasa tudokezee hapo, alikuwa ni mwanafunzi wa aina gani? Chimbo chimbo sana?
Hapana. Ni mtoto alikuwa mwenye nidhamu tu. Darasani alikuwa ni wakati, siwezi kusema katika wale labda class A, hapana, lakini alikuwa ni mwanafunzi ambaye ni mtii na anafanya vizuri kwa masomo yake, anajitahidi, alikuwa anapata wastani mzuri wa division. Kwa hiyo haikuwa mbaya sana hivyo.
Pengine hichi ambacho amekifanya siku ya leo, wewe kama mwalimu na kama shule mmekipokeaje?
Kwa kweli tumekipokea positive kabisa. Amefanya jambo zuri na ni kubwa.
Ambayo sisi tutarajia itasaidia pia hata kuinspire wenzake wadogo zake waone kwamba kumbe jambo hili sio kwamba unacheza cheto ili mradi, na unajua changamoto sasa hivi ya watoto wa kike hasa inaita kwamba bwana watoto wa kike au michezo isijishughulishe sana na nini, tumebezi sana kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo kufanya hivi basi itakuwa imewasisimua hata watu wengine kuona hata dogo zake hapa mambo yanaendelea. Amefanya jambo kubwa, tunamshukuru.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Ni kitabu cha history kilichotuelezea namna ambavyo watu wa Ngoni walifanya movement na wakatuelekeza sababu zilizowapelekea watu hao wa Ngoni kufanya zile movement zilizopewa jina la Ngoni Migration. Lakini kwa upande wa Elizabeth, ni sababu zipi zilizompelekea kutoka kwenye kile ambacho alikuwa akikifanya mwanzo, yaani kucheza kwake katika nafasi ya golikipa mpaka kuwa mwamuzi?
Tunarudi nyuma kidogo. Tunaona umemove kama watu wa Ngoni wale, umetoka kwenye kuwa golikipa mpaka kuwa referee hivi sasa. Pengine hii ya kuwa referee ilikuwa ni sehemu ya ndoto yako? Ilikuwaje kuwaje?
Unajua ukikipenda kitu utatamani kukifahamu zaidi. Nilifika nikawa mchezaji mpaka chuo, pia nilishiriki ligi ya mkoa kama mchezaji, ligi ya mabingwa wa mkoa. Lakini sasa nadhani ni matamanio ya kutaka kujua zaidi kuhusu mpira. Na labda ningekuwa na nafasi ya kutosha kwamba nisingekuwa na mambo mengi ya kusoma ya nini. Nahisi labda kwa kufikia mpaka sasa hivi ningetaka kujua zaidi ya urefali, ningetaka kujua zaidi ya coaching, ningetaka yani nataka kufahamu vitu vingi kuhusu sports kwa sababu ndo kitu pekee ambacho ninacho na kitu pekee ambacho nahisi kinanipa furaha sana ninapokifanya. Sina kitu kingine, sports.
Pengine ulisha kufikiria kufika level za kuwa kocha sasa wa mpira wa miguu? Au tunaishi kwanza humu kwenye urefali?
Sitaki kuongelea zaidi ila napenda football. Napenda sana football.
Ni kijana kutoka Chitoholi, kwenye mistari yake aliimba masikini na wanawe, tajiri na mali zake. Au tumuite Toto Badi aje kutuimbia ile mistari kutoka kwenye ngoma yake ya My Life. Huenda maneno ya yule mzee Muhenga yaliendelea kusalia kichwani kwa Elizabeth, maneno yaliyosema kuwa kizuri kula na ndugu zako. Basi ndivyo hivyo alivyoamua kufanya Elizabeth katika siku yake ya kuzaliwa kwa kutoa misaada vifaa vya michezo, na hapa anatueleza sababu zilizompelekea yeye kufanya kitendo hiko.
Swali jingine ambalo nataka kuuliza, hii naona hapa maandishi positive mind way of success. Hii hichi kitu hasa ni nini pengine kwa mtu ambaye afahamu?
Positive mind tunajaribu kuangalia pale ambapo watu wanakuwa na mtazamo chanya kwenye kufikia malengo yao, kwa sababu kila mtu ana malengo, na kama unavyoona hii programu yetu imebezi kuwafikia sana wanafunzi. Wanafunzi wakiwa kwenye age ya 14 mpaka 18 wanakuwa na ndoto nyingi. Sasa kitu pekee cha kufanya zile ndoto zao ziweze kutimia, wanatakiwa wawe na positive mind. Why positive mind? Kwa sababu kuna challenge. Wakiwa wanasoma kuna challenge nyingi, kuna masomo yanakuwa yanaingilia muda mwingine ratiba zao. Kwa hiyo inakuwa usipokuwa na positive mind inakuwa ni ngumu. Lakini pia jamii lazima iwe na positive mind kuhusu michezo. Kuna wakati ulikuwa ukicheza hasa mtoto wa kike unaonekana labda jamii inakutafsiri kitu kingine, hasa ukiwa mtoto wa kike unacheza. Lakini kama watu wakibadili ule mtazamo wao wakaanza kuichukulia michezo kwenye positive way, itatusaidia kuona soka letu linakuwa sana, haswa kuanzia ngazi ya chini huku ya watoto ambao wana age kuanzia 14 ambao wako sekondari mpaka kufikia wanapomaliza masomo yao kidato cha 4 na kuendelea chuo sasa. Yeah. Kwa ni lazima tujaribu kubadilisha mitazamo ya watu kuhusiana na swala zima la michezo, kuhusiana na wanafunzi, Lazima tuwe na mitazamo ambayo ni positive tuweze kufanikiwa. Yes.
Pengine hasa mpaka sasa mafanikio ni kwa asilimia ngapi kwenye hiki ambacho tayari umekianza kukifanya? Naamini kwamba hii si mara ya kwanza ama ndio kwanza tunaanza?
Yeah, tunaanza. Kiuhalisia sasa hivi ndo tunaanza, na ni kwa sababu ya hii ndo nafasi pekee ambayo mimi nimeipata ya kwanza. Kama unavyojua mimi nimetoka chuo, sina muda mrefu mtaani. Kwa hiyo ingeniwia ngumu sana kuingiza vitu vingi huku sports huku kufanyeje. Kwa hiyo nikajaribu kumaliza moja kwanza, afu natamani hichi kitu nilicho nacho niwaambukize watoto wengi wawe na hichi kitu, kwa sababu kina manufaa mengi. Mtu anayejihusisha kwenye sports hawezi kuwa wa kawaida hata siku moja. Lazima anabadilika kichwani, uwezo wake wa kufikiri unabadilika, na wanakuwaga watu ambao wako active sana, watu wanaofanya sports. Kwa hiyo ninatamani watu wengi wafanye sports. Yes, kwa ninaanza na nitaendelea mpaka nihakikishe kuna level fulani nimefika, naridhika, nasema yes, nimefanikiwa kwa kiasi chake.
Waswahili wanasema Kigoma mwisho wa reli, na hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho. Mimi ni 255 Keni.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.